Siku ya leo, tarehe ya leo, ya kwamba tuwe na nafasi ya ukamilifu wa jambo ambalo uliloliagiza kwa ajili ya wanafunzi wako.
Watakuabudu
Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 ukawaambia, enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, kuwabatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kisha kuwafundisha yote ambayo niliyowaagiza.
watakuabudu, watakuabudu. Watakatifu wote watakusanyika,
Asante Bwana Yesu kwa ajili ya wakati huu, tunajiweka mikononi mwako Bwana. Bwana, uibariki siku ya leo, uibariki siku ya leo, uiwekee alama siku ya leo. Tunachohitaji maongozi ya Roho wako Mtakatifu awe pamoja na sisi, tuweze kuona utukufu wako ukifunika mahali hapa, vile jua linavyoangaza, nasi tunaomba ya kwamba Bwana uonekane katika jina la Yesu, amen.
waliookoka watakusanyika, watasujudu, watasujudu,
Kwa sasa unakuwa unapozi
watasujudu,
Nipoze.
pozi pozi unapozi wakati unafundisha
watakupa sifa.
pozi, hakuna pozi. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaanza neno linaloitwa ubatizo. Amen. Neno ubatizo katika Kigiriki linaitwa baptizo, maana yake kuzamisha. Kuzamisha walitafsiri wakina Paulo huko kwamba kuzamisha maana yake ni kufa. Chochote kinachozamishwa, baptism, kinachozamishwa mpaka chini kinakuwa kama kimebatizwa, kwa hiyo kinakufa. Kwa hiyo ubatizo, hatua ya kwanza ni kufa na kufufuka pamoja na Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani unakufa alafu unapozinduka hivi unakuwa sasa umekuwa hai. Lakini kuna neno kubwa Mtume Paulo alisema katika Wakorintho wa kwanza sura ya 10, inasema hao wote waliopita jangwani walipita katika wingu, amen, walipita katika mwamba uliokuwa ukiwafuata, lakini chini zaidi anasema na Mungu mwenyewe alikuwa pamoja naye, ambayo ndio neno lilikuwa likiwaongoza.
Amen.
Wakapita kwenye bahari ya Shamu wakabatizwa wawe wa Musa. Yaani unapobatizwa unakuwa ni mtu wa, yani unakuwa mtu wa mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana anasema aaminie na kubatizwa ataokoka. Uokovu unatoka kwa Yesu. Ili kuwa mali ya Yesu lazima ubatizwe katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo sasa, na ubatizo wa kwanza ambao walikuwa ule anasema kuna ubatizo ambao watu walipita wakabatizwa wawe wa Musa, lakini wa pili haukuandikwa, ni watu walipofika mto Yordani. Ili Musa amemaliza kazi, ilibidi iwe ni nafasi ya Joshua naye. Kwa hiyo ikabidi watu wapite mto Yordani pale, na wao wakabatizwa wawe wa nani? Wa Joshua, ili wawe na urithi kupitia nani?
Ya Joshua.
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 Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa na sisi kama tunampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, maana yake sisi sasa tunabatizwa tuwe wa Yesu, ambao Yesu ni nani?
Yesu.
Ni Kristo. Ndio maana tunaitwa wa Kristo.
Wa Kristo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini ya zamani ilikuwa hivi hivi wakati wa Yohana. Kwa Yohana ilikuwa ni kwamba maandiko yanasema katika ile sura ya 3 Mathayo mstari ule wa 5 na kuendelea, anasema wengi walipokuwa wakiuendea ule ubatizo na huku wakiziungama nini? Dhambi zao.
Dhambi zao.
Kwa hiyo ubatizo, hatua mojawapo Wayahudi walijua ubatizo ni utakaso. Kama huwezi kukiri dhambi zako, huwezi kuchukua hatua yako ya kusema Mungu nisamehe kwa hili nilikosea, basi huo sio ubatizo. Itakuwa tu ni dini ambayo inazamisha watu na kutoa. Kwa sababu ndio maana nasema aaminie. Kitendo cha kuamini maana yake ndani yake kuna vitu viwili. Kuamini kuna kutubu na kuamini kuna kuungama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani iko toba na iko maungamo. Maungamo ni kukiri nini ambacho ulichokosea. Kwa hiyo ni nafasi pekee ambayo Mungu anaitoa siku ya leo ya kwamba tunapoingia kwenye kubatizwa kwa maji, tafsiri yake nini? Tunabatizwa tuwe wa nani? Wa Yesu.
Wa Yesu.
Haleluya.
Amen.
Alafu tunapoingia kwenye ubatizo wa Roho ambao ndio kunena kwa lugha, tunabatizwa kuwa watu wa Roho. Unanielewa hapo?
Amen.
Unakuwa wa Yesu kama ni Yesu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini bado kuna furushi lingine, watu wanatakiwa wabatizwe wawe wa Roho.
Roho.
Matendo 19 Paulo aliwauliza wanafunzi wao, je, mlipoamini mlipokea Roho? Mlibatizwa? Akasema ndio. Akasema ndio, tulibatizwa katika ubatizo wa Yohana. Paulo akasema fine, ubatizo wa Yohana ulikuwa unahusiana na habari ya toba, lakini sasa hivi kama mlishabatizwa, it's not a big deal for me. Kwa hiyo kinachohitajika, je, mlipokea Roho mlipoamini? Anasema wala kusikia habari hizo. Hatujawahi kusikia hizo habari, kuna ubatizo wa Roho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndio maana kama una maombi ya kutaka kunena kwa lugha, amen, usiwe na muomba Mungu nipe roho. Mungu nibatize kwa Roho. Haleluya. Kwa sababu Mathayo, Luka ile sura ya 3 na kuendelea inasema, wakati Yohana anamueleza habari za Yesu, alisema yeye ajaye nyuma yangu atawabatiza kwa Roho na atawabatiza kwa moto.
Amen.
Kwa huko ubatizo mwingine ambao unaongezeka wa moto, lakini kwa Roho ndiye ile watu wote wakajazwa wakanena kwa lugha mpya.
Mpya.
Ile ilikuwa ni ubatizo wa Roho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hawa sasa wamebatizwa kipawa cha Roho. Kwa hiyo pale Roho akaanza kutoa magawanyo sasa. Unapobatizwa kwa Roho, kwa sababu Roho ndiye mwenye karama na vipawa, yeye ndio anaanza kutoa magawanyo ya karama na vipawa ndani ya watu. Wengine wanakuwa manabii, wengine watakuwa hichi, wengine watakuwa na huduma hizi, wengine watakuwa na huduma hii. Sasa tunafika mahali hapa kwa sababu tunataka tuwabatize, tuwazamishe ndani ya maji. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kuwazamisha ndani ya maji, lazima kila mmoja wetu ambaye anayezama mahali hapa, na ndio maana ukifika mahali hapa lazima uwe na neno, amen, na kusema ya kwamba sasa nataka kuwa mtu mpya.
Amen.
Na ndio maana wanachosema ya kale yamepita na sasa yamekuwa.
Mapya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mapya. Ndio maana utakuta mtu kama alikuwa anaitwa Sauli, nenda ukambatize huyo Sauli, baadaye akabadilishwa jina akawa nani?
Paulo.
Haleluya.
Amen.
Alafu ingine inakuja sasa, inakuja nafasi ambayo badiliko unalolipata kutoka yule wa kale kuwa mtu mpya, maisha yako sasa yanatoka kuwa namna ile ya kale. Mtazamo wako kama kanisa la kwanza watu walioliona katika ile Matendo ya Mitume, amen.
Amen.
Matendo ya Mitume ile 12:26 anasema hapo ndipo kulipokuwa Wakristo wa kwanza. Kwa sababu gani? Tafsiri walioiona watu hawakuona mavazi, ila waliona tabia zao walizokuwa wakiishi zilifanana na Kristo. Kwa hiyo tunapoingia kuzamishwa, tunaondoka na tabia sasa za kumfanana Kristo. Sema yako, tembea yako, sijui unanisikia. Maana hata mwingine wakati hata kula yako haili tena kama mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unakula kama Mkristo. Yaani ni nini unachosema? Kama chakula unakula, unamwamini Mungu kila tendo na kila jambo kwa ajili ya utukufu wake. Unakula leo kwa sababu Mungu anakula.
Amen.
Ninavaa leo kwa ajili ya utukufu wake. Natembea leo kwa ajili ya utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini la mwisho ambalo la mawili ya mwisho, amen.
Amen.
Yesu alipomwambia Yohana akasema sharti nitimize haki yote.
Yote.
Kuna haki tunayoipata kutokana sio na sheria. Haki maana yake kuyapata mambo ya mbinguni bila gharama yoyote. Yaani tunaipata haki ambayo hatukustahili. Sheria hatukustahili sisi kupewa vipawa vya Roho. Kwa sheria hatukustahili kupata vipawa vya Roho au uzima wa milele, hatukustahili kwa sababu ni wenye dhambi. Lakini tunapoenda kubatizwa tunaipata kitu kinachoitwa nini?
Haki.
Na sasa ndani ya haki ndio ile sasa, kila anayebatizwa mbingu zinafunguka kwa ajili yake. Yaani mbingu inakufunikia, na hapo kama neema ya Mungu inakuwa ndani yako, unaanza kusikia sauti ya Mungu ikiongea na wewe, kwa sababu tayari anasema huyu ni mwanangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni mwanangu mpendwa.
Mpendwa.
Kwa hiyo sauti ya mbingu kufunguka ndani yako ikufungukie katika jina la Yesu,
Kama
ili pale ambapo unapoenda kubatizwa hauishi tena yule, kwa sababu unakuwa na majina Lydia, si ndio hivyo?
Mm.
Joshua, eh?
Mm.
Unakuwa na majina ambayo mbingu nayo inashuhudia, mahali fulani ninamuona Joshua, mahali fulani ninamuona Lydia.
Mm. Lydia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninapomuona Lydia, ninapotaka kumtoa katika ile changamoto aliyokuwa nayo, ninamuita kwa jina lake.
Maana Bwana anasema nimekujua na nimekuita kwa jina lako.
Lako.
Leo nani? Lydia.
Lydia.
Kwa hiyo malaika anayebadilishwa leo hata kuwa tule yule wa Ana. Leo malaika anakuja leo pop, anajua mimi ni huyu.
Mm.
Kwa hiyo akitaka kuchukua, si unaona ile begi ina mizigo ya kila namna.
Mm. Mm.
Malaika anayekuja na mizigo yako yule, si unaona inajua inaelekea wapi?
Mm.
Tanzania.
Mm.
Inaelekea bandari ya wapi? Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Kwa hiyo kuna malaika wanaokuja wanaotoka, maandiko yanasema bandari ya salama, wanakuwa na mizigo wanayokuletea, wanachojua direction, hawataenda kwa mtu mwingine, wataenda moja kwa moja kwa nani?
Joshua. Lydia.
Hao hawaendi kwa mtu mwingine. Wakikuona hayupo wanarudi.
Apewi mtu.
Apewi eti kusema kwamba yule mtu ameninyang'anya karama yangu.
Hamna.
Hivyo ni vituko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani anakuja direct kwako, anakuja kwa ile sura kama Gabrieli alivyosema, "E Danieli, mtu upendwaye sana na Mungu, nimekuja sasa kukupa akili upate ufahamu." Maanake anakuletea kitu ambacho kimeidhinishwa kwenye ofisi ya Mungu. Anakuja kwa jina lako, hadi kwa jina la mtu mwingine. Utasikia, oh, malaika alikuja hapa, alikuwa anataka kunipa mimba, amegeuka, amempa fulani.
Ongo.
Hakiko kitu kama hicho.
Mm.
Ikiwa serikali yenyewe inajua ID ya kwako, government ya mbinguni
Zaidi.
eh?
Ni zaidi.
Ni zaidi government ya mbinguni. Kwa hiyo sasa tutaimba ule wimbo tena, tutatuwekea ule wimbo tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunachukua dakika kadhaa, kila mmoja aingie mbele za Bwana kwa ajili ya kumuomba toba, alafu tutaomba leo pamoja. Unaimba
Watafurahia, watafurahi, watafurahia, watakuona, watakuona,
nyinyi mnaobatizwa mnaingia kwenye kutafakari, kujua lipi tulikosea, lipi tulitenda kuwa vibaya, unaanza kuomba Mungu msamaha. Mungu nisamehe kwa hili, Mungu nisamehe kwa hili. Sisi wengine tunaimba,
Bwana, haleluya, Bwana, Bwana, haleluya,
Haleluya.
Na wenye dhambi wote watakusanyika.
naona na sauti inakuja hivi, maana wenye dhambi kazi yao ni kutubu, kutengeneza.
Mbele zake Bwana Mwokozi,
Na walevi wote watakusanyika.
Nyinyi pigeni magoti.
mbele zake Bwana Mwokozi,
Na washerati wote watakusanyika. Na waongo wote watakusanyika.
Bwana Mungu.
Mataifa yote yatakusanyika. Waliookoka watakusanyika. Watakuabudu,
Bwana,
watakuabudu,
Bwana,
Watakatifu wote watakusanyika, waliookoka watakusanyika, watasujudu, watasujudu,
Yesu we,
watasujudu, watakupa sifa,
Yesu we.
watakupa sifa,
Bwana,
watakuabudu,
urabu Bwana.
watakuabudu.
Rehema wewe
Asante kwa ajili ya
si rehema zako na msamaha wako juu ya maisha yao yote ambayo yaliyopitika.
Bwana, asante
Kila tendo baya Bwana, kila ubaya, kila uovu, hatia za mikono, hatia za maneno, hatia za miguu yao, hatia za mawazo, kila neno baya lililopita wapate kusamehewa.
asante kwa ajili ya watu ambao Bwana ameficha kwa damu ya Yesu Kristo. Kila shitaka likawe mbali nao kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
Huruma zako ziweze kuonekana Mungu, rehema zako ziweze kuonekana Bwana, uweze kuinua kila jambo lililopita kwenye maisha yao.
Asante kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo itawapa kibali cha kuweza kujongea na kusogea mahali patakatifu sana.
Siku ya leo hiyo ni siku ya kwao Mungu, ni siku iliyowekwa ratiba kwenye maisha yako, ni siku iliyowekwa ratiba katika tarehe ya leo, siku iliyowekwa ratiba katika siku ya leo, siku iliyowekewa ratiba katika mwaka huu kwa ajili ya wana wako hao wawili ambao leo wanaenda kuzamishwa katika maji.
Lo Ramon sheke paramari manta ya karaha rimamomo sheki pataraha remishika mota ya karemanta rabomoshe lamata rika rabobo sherema bomara Gloria moshe kiparava Gloria lameshe karema Gloria selibabo.
Asante kwa sababu rehema zina wewe, rehema zina wewe.
Hallelujah. Amen, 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 amen.
Sasa twende, mmoja anatangulia,
Naomba picha kwanza ya mbatizaji anayebatizwa wa kwanza.
Iko kate.
umekata,
Pige.
umekata.
Na wenye dhambi wote watakusanyika,
Ah.
na walevi wote watakusanyika, na washerati wote watakusanyika, na waongo wote watakusanyika.